Kilichomtofautisha Eliya na manabii wengine sio kuomba, ila ni kuomba kwa bidii. Sio imani, ila ni imani iliyo na bidii ndani yake. Hicho ndicho ambacho kilimtofautisha Eliya na watu wengine. Biblia inatuambia ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17, inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kufaa sana akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Biblia inatuambia Eliya akaomba kwa bidii. Naelewa kwamba kwa sababu Eliya alikuwa ni mtu mwenye haki, na maana ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamuelewa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamtazamia Mungu. Lakini kilichomfanya Eliya akawa tofauti na manabii wengine, kilichomfanya Eliya Mungu akamsikia kwa chochote alichokuwa anasema, ni bidii yake katika kumtafuta Mungu, ni bidii yake katika kuomba, ni bidii yake katika kulitafakari neno la Mungu, ni bidii yake katika kujiwekeza kwa Mungu. Leo hii tupo kwenye kizazi ambacho tunasema kwamba mimi naweza nikasikiliza tu, labda naweza nikaomba tu dakika 2 na Mungu akanijibu jambo langu. Sikatai, Mungu anaweza kana kujibu jambo lako, lakini hayo unayoyapata hata walevi pia wanayapata. Hayo unayoyapata Goliati pia aliyapata, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye wa wote wenye mwili. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloeleza? Yaani wote wenye mwili, ina maana kwamba wapagani na wasio wapagani wote hivyo vitu walikuwa wanavipata na sasa hivi pia wanavipata. Kwa hiyo kitakachokutofautisha wewe na wapagani na wewe ambaye umeokoka leo hii ni kwamba bidii yako kwenye kumtafuta Mungu, bidii yako kwenye kuomba, wekeza muda wako kwenye maombi. Hacha propaganda za kusema kwamba siwezi kuomba dakika 15, siwezi kuomba nusu saa, siwezi kuomba dakika 5, ni nyingi. Yaani mimi nikiomba sekunde tu nimemaliza na Mungu ananisikia. Acha propaganda. Kama unaweza kuwafahamu wasanii au unaweza kufahamu social media kwa kuperuzi saa zima au kwa kuperuzi kwa masaa, unashindwa nini kukaa hata dakika 5 basi ukae na Mungu uzungumze naye? Unashindwa nini? Kama unaweza ukakaa ukaweka bando lako uka research ukafanya research ya labda ya product ambazo unazozitaka mpaka ukawa satisfied, unashindwa nini kuwekeza hiyo bidii kwa Mungu, kwamba ukatafuta solution ya jambo lako, ukakaa kikao na Mungu ukatafuta solution ya jambo lako kwa muda, ukaweka bidii. Kwa nini usiweke bidii? Kama tunaweza kufanya vitu vingine kwa kuweka bidii, basi hata hivi vya Mungu pia natakiwa tuweke bidii. Nataka kukuambia leo hii mtu yote ambao unamtamani, unamuona amekuwa kama ni role model wako unapokuja kwenye swala la maisha ya kiroho, huyo mtu ameweka bidii kabisa. Biblia inasema ukisoma, na upenda sana huu mstari, ukisoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 12 inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa lugha rahisi, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye bidii ya kuutafuta, wenye bidii ya kuuelewa, wenye bidii ya kuchunguza. Biblia inasema wale watu walikuwa na tabia ya kuchunguza maandiko, lakini leo hii watu wengi hatuna hata hiyo bidii ya kuchunguza maandiko, hatuna hata hiyo bidii ya kuomba. Leo hii mtu anakwambia mimi siwezi. Sio lazima Mungu muombe saa zima, sio lazima Mungu muombe dakika 5, sio lazima. Unaweza tu ukaongea maneno mawili na Mungu akakujibu. Ndivyo ambavyo watu wanavyosema. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kuongea dakika naye 2, halafu mambo mengine unafanya mengi. Hapana jamani, hapana. Inabidi tubadilike. Bidii inahitajika. Eliya aliweza kushusha mvua sio kwa sababu alikuwa anaomba tu, lakini aliomba kwa bidii. Naelewa, aliomba kwa bidii. Bidii yako ndio itakao kufanya wewe ufike viwango na viwango uko rohoni. Leo hii kuna watu ambao wakimwona tu mtu anakuambia huyu mtu ni mgonjwa. Lakini ukimuuliza amejuaje, mtu amewekeza muda wake na akili yake kwenye chumba chake cha siri kwamba Yesu, natamani kukufahamu, natamani kukujua, natamani kukuelewa, jaza nguvu zako ndani yangu, jaza nguvu zako ndani yangu. Mtu anawekeza hizo, anaweka bidii, ndio maana Mungu anamuonekania. Kwa hiyo tusiwe watu wa kubageni kama Wakristo, kwa sababu Mungu ni baba kwetu, Mungu ni kila kitu, Mungu ni kiongozi kwetu. Kitakachotutofautisha sisi na watu wengine ni bidii yetu sisi kumtafuta Mungu. Sio kwamba manabii wengine hawakuwepo, walikuwepo, lakini Eliya ndio nabii ambaye aliweka bidii. Sio kwamba wale wengine walikuwa waombi, walikuwa wanaomba, lakini Eliya aliweka bidii. Bidii yako ndio itakayokufanya wewe ufungue milango au Mungu akufungulie madirisha ya mbinguni. Bidii yako. Bidii ya Eliya ndio iliyofanya Mungu akafunga madirisha ya mvua ya mbinguni na akafungua madirisha ya mvua. Ni Mungu ndio alipofanya. Bidii ya Eliya katika kumtafuta Mungu. Sio kwamba Eliya alikuwa muamini Mungu, alikuwa anamwamini Mungu kabisa. Ndio maana alikuwa anaitwa ni mtu mwenye haki, mtu mtaua, mtu anayemfahamu. Lakini kitu ambacho kilimtofautisha Eliya na watu wengine ni bidii. Nataka tu nikwambie, bidii yako ndio itakayokutoa wewe hapo kupeleka sehemu nyingine. Hakuna mtu atakayekuja kukuokoa. Utawekewa mikono sehemu nyingi sana.
Lakini kama wewe mwenyewe hujaamua ndani ya moyo wako kwamba nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumtafuta Mungu, ni sawa na kazi bure. Biblia inasema kusoma kwenye Luka 9:23 kwamba mtu akitaka kunifuata na ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kila siku. Kwa hiyo bidii sio kuhusu kwamba ulifunga mwezi wa 6, kwa hiyo wa 7 sasa hivi unatakiwa upumzike. Bidii ni kila wakati, kila majira na kila nyakati. Ni lazima tukubali kuwekeza, ni lazima tukubali kuweka bidii ninapokuja kwenye swala la kumtafuta Mungu. Hatuwezi kuwa tunamtafuta Mungu kwa manati tu, tukiamini kwamba sasa hivi nimemtafuta Mungu, sasa hivi sijamtafuta Mungu, sasa hivi nimemuelewa Mungu, sasa hivi sijamuelewa Mungu. Hapana. Kama kweli tunataka Mungu awekeze ndani yetu, kama kweli tunataka Mungu afanye mambo makubwa ndani yetu, kama kweli tunataka Mungu atutumie kwa viwango vile, kama kweli tunajua tupo kwenye nyakati za uamsho, tupo kwenye nyakati za mwisho, basi bidii ni kitu cha msingi sana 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 kuliko kawaida. Nimekuja tu kukumbusha kwamba usije ukajivunia kwamba ninaota ndoto. Hata wapagani wanaota ndoto. Wale Wamidiani ambao walikuwa wameota ndoto kuhusiana na kwamba mkate wa shairi umetoka kwenye kambi la Israel umeenda kupiga kambi la Wamidiani, walikuwa ni wapagani wale. Lakini Mungu alisema nao kwa njia ya ndoto. Kwa usijisifu tu kwamba unamfahamu Mungu kwa sababu unaota ndoto. Usijisifu tu kwa sababu unamfahamu Mungu kwa sababu tu labda unaona maono mawili matatu. Kuna mengi ambayo Mungu ameandaa mbele yako. Lakini hayo unaweza kuyaona kama tu ukaweka bidii. Kama tu ukaamua kwamba mimi sasa hivi nataka kuwekeza hapa kwa Mungu. Ni wewe Mungu na mimi, mimi na wewe. Nataka tu nikupe mfano mmoja. Unahisi ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walishindwa kumtoa yule mtoto alikuwa na pepo, yule alikuwa na kifafa? Ukisoma kwenye Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka 21. Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu moja. Wale watu Yesu alikuwa anakaa sana kwenye maombi. Kama umefuatilia vizuri, kusoma kitabu cha Marko ndio utaelewa vizuri. Yesu alikuwa anaenda sana mara nyingi sana mlimani kuomba. Ila wao Yesu akishaenda mlimani kuomba wanamfuata. Unajua wanamfuata kwa sababu wanamtafuta, wanamuona hayupo. Unaelewa? Kwa hiyo yeye ndio alikuwa, unless labda Yesu awaambie njooni labda kaeni nilikuwa na nyinyi faragha tuombe. Lakini wao kama wao hakuna sehemu ambayo inatuambia wanafunzi wakajitenga wakaomba, hakuna. Kwa hiyo wale walishindwa kumtoa yule mtoto pepo ni kwa sababu walikuwa hawana bidii ya kuomba. Kwanza walikuwa ni watu ambao ni tegemezi. Kwa maana hii walikuwa na imani nji kwamba Yesu anaweza kufanya hicho kitu. Lakini wao kama wao walikuwa hawana ile bidii ya kukaa chini na kuomba. Kwamba tunatamani tujaze nguvu za maombi ndani yetu. Tunatamani tujaze nguvu ya kutumika ndani yetu. Walikuwa hawana. Na ndio maana tunamuona hata Petro ukisoma kwenye Luka 17 mstari wa 5 anasema tuongezee imani. Sio tu waongezee imani kwamba aongezee hata imani tu ya kwamba wanatakiwa waombe kwa muda mrefu. Yesu anakuja hata ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 26:41 anawaambia hamkuweza kukata nani hata saa moja. Kwamba walikuwa hawana bidii ya maombi na ndio maana walikuwa wanapata usingizi. Bidii kwao ilikuwa haipo kabisa. Unatarajia kuona mambo makubwa, unatarajia kuona vitu vikubwa kama wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatarajia, lakini bidii ya maombi hakuna, hakuna kabisa. Ukikaa kwenye maombi dakika moja umesinzia. Lakini unapokuja kwenye masuala ya story, utapiga story, utasimulia maisha ya watu wengine, utasimulia nimesoma na huyu, ninamfahamu, si alifanya. Yaani unaongea, lakini unapokuja kwenye swala la maombi, wewe kinasahau kabisa. Nataka tu nikukumbushe kwamba kama unavyoweka bidii kwenye mambo mengine, weka bidii pia kwa Mungu. Kama vile unavyoweka bidii kwenye mahusiano ulionayo, kwamba huyu mtu mkikosana unatamani uende ukaombe, unatamani gale gale, nenda weka bidii hiyo kwa Mungu. Umuone kama Mungu atakutendea, atakutendea. Mungu atakufanyia, Mungu atakuonekania, Mungu atakutatulia matatizo yako. Lakini hayo yote yatatokea, hayo yote yatakutokea, hayo yote Mungu atakuonekania nayo kama ukiweka bidii. Bidii ni muhimu kuliko kawaida. Sio tu kuhusu kwamba oh, mimi namwamini Mungu. Yes, ukisoma kuna sehemu inasema hata mapepo pia wanamwamini Mungu. Unajua mapepo nayo wanamfahamu na kumtambua Mungu, wanaelewa. Lakini kitakachokutofautisha wao na wewe na mapepo na wewe ni bidii yako katika kumtafuta Mungu, ni bidii yako ya kuomba, ni bidii yako ya kukaa uweponi mwa Bwana, ni bidii yako ya kusogea mbele za Mungu. Kuwa karibu na Mungu kiasi kwamba ujisikie amani, yani ujisikie fahari kwamba sasa hivi nimezungumza na Baba, sasa hivi nimezungumza na Mungu wangu, sasa hivi nimezungumza na kiongozi wangu. Kwa hiyo bidii ni kitu cha msingi sana sana sana. Usiwe tu unaangalia mistari ya kukufariji, angalia mistari ambayo itakusogeza mbele za Mungu. Sio tu ambayo itakufariji kwenye nyakati ngumu, lakini mistari ambayo itakusogeza mbele za Mungu kwenye Biblia, njia ambazo zitakusogeza mbele za Mungu. Bidii, so yani tafuta kuwa na bidii. Elia alikuwa na bidii, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama sisi, lakini kilichomtofautisha Elia na wanadamu wengine ni bidii yake katika kuomba, ni bidii yake katika kumtafuta Mungu, ni bidii yake katika kumuelewa Mungu, ni bidii yake ya kutamani kujua huyu Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Je, hivi ndivyo vitu ambavyo vinampendeza Mungu? Ile bidii ya kuchunguza na kutafuta ndicho ambacho kilimfanya Mungu akampenda sana Elia na akajitolea utukufu kwa Elia mara nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya bidii.
na sio uoga. Bidii, weka bidii. Bidii ni kitu cha muhimu sana inakuja kwa swala la maisha ya Mkristo, unaelewa, especially bidii ya kuomba, bidii ya kumtafuta Mungu. Ni kweli wote tunamwamini Mungu na ndio maana tupo hapa leo tumekusanyika, lakini kama hauna bidii hauwezi kumuona Mungu kabisa. I'm just telling you, utakuwa unapata vile vitu ambavyo wengine wote wanapata, lakini kitakacho kutofautisha wewe na wale wengine kitakuwa hakipo kabisa. Bidii yako ndio ambayo itakutofautisha na wewe na watu wengine. Kwa kusema hivyo, naomba niwaambie kwamba Mungu awabariki sana, ninawapenda sana na natangaza tena na group la Bible Study. Karibu sana sana sana. Tunakutana kila siku saa 2 usiku mpaka saa 3 na dakika 10 au dakika 20. Mungu akubariki sana na kukutangulia. Karibu sana. Lakini ukifika kwenye grupu usisahau kuja inbox kwangu, jitambulishe, niambie ni nani, unatoka wapi, ili tujue na tujuane, ili tuweze kujua tunasaidiana vipi. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki na kuwatunza na kuwahifadhi. Karibuni sana The Vine, tunawapenda, tunawathamini na Mungu awalinde na kuwatunza. Amina.